Siku moja nimetembea nikafika sehemu, wakaniambia huyu baba huyu ni mtu mbaya sana, huyu anatembea nyuma ya watoto wadogo, mabinti wadogo sana sana. Hata wakati mwingine amekamatwa na mabinti wadogo wa miaka 12, baba mwenyewe ana miaka 60, 60, lakini nyuma ya watoto wa miaka 12, 14, 15 anakimbia nyuma ya mabinti wadogo wadogo, wengine anawaharibia maisha. Nikauliza kwa nini, kuna nguvu gani namsukuma hapo? Anasema hapana, huyu yuko katika mambo ya giza, huyu alifanya agano na ulimwengu wa giza, sasa anataka nyota yake ing'are, anataka kung'arisha nyota yake. Sasa amepewa shuti ya kutafuta mabinti wadogo wadogo, wale sugisugi, hapana, wale wenye hawajajua waume, mabikira. Napenda kukuambia ndugu yangu, anayebariki ni Mungu. Mungu ndio anabariki. Kama wewe unakaa unatafuta mabinti wadogo wadogo miaka 12, miaka 14, unakaa na ule binti umemdanganya, ni binti mdogo, yafikiri kama mtoto wa mwisho kwako, una miaka 60 au mjukuu yawezekana, lakini wamtafuta tu mpaka umwharibu. Wakati unaye unajifikiri nini? Au kama macho ya Mungu inakutazama, unawaza kama Mungu anakutazama je? Au kama wewe ungeona wa kwako anafanyiwa hivyo, ungefikiri nini? Utajiri unatafuta kwa njia hiyo? Kwa njia hiyo utajiri hautafutwi. Mungu ndiye anayepana utajiri. Biblia inasema wazi kama baraka za Mungu hazina majuto. Kama Mungu anakubariki, hakuna mashuti mashuti ndani, na wote ambao wanamtafuta, wanamwogopa, wanamtafuta usiku na mchana, hawawezi kupungukiwa na kitu. Daudi ndio amesema, tangia nimetembea niko kijana mpaka hivi na nimezeeka, sijawahi kumwona mtu ameishi katika haki, katika njia za Bwana, ameachiliwa na Mungu na uzao wake umeombaomba mikate barabarani. Daudi amesema hivyo. Ni mtu mzima, alikuwa mdogo hasa kwa maisha ya chini sana, lakini Mungu amemchagua kwenye amekuwa tu katika maisha ya kawaida kama mchunga mbuzi tu. Mungu akamchagua kule, akamuingiza mpaka hekuluni, mpaka ufalme, na alikuwa mtu wa kawaida. Mungu ndio anang'arisha nyota. Kuna nyota yenyewe umezaliwa nayo, na hiyo nyota imewekwa na Mungu. Nyota hiyo inafikaga kwa wakati wake, na nyota ni ya aina yake. Sio mpaka uwe kama wale. Shetani anapanaga na mkono wa kushoto na anakunyang'anya na mkono wa kuume, au anakupa na mkono wa kuume anakunyang'anya na mkono wa kushoto. Ningependa ukimbie mambo hayo. Hiyo ni machafuko na inapoteza heshima yako. Watu wameshakujua, habari zako zimetembea. Nawe pia wakati mwingine ukiota hata ndoto, hata ukikumbuka, nasikia roho yako inakosa amani. Unatembea lakini uko na ndani ya moyo wako unajishutumu, unajihukumu ya kwamba umeharibu watoto wadogo, mabinti wadogo wa majamaa zingine, na huko ni babu, wewe huko ni baba. Ningekusihi sana, mrudie Mungu. Mungu ndiye baraka yetu. Alikutuma duniani sio ili akuue, ni ili akubariki. Lakini ukitambua njia yake na ukitafuta haki kwake, Mungu hatakuacha njiani, atakuwa baraka kwako. Na kutakia wachane na hizo njia, umtafute Mungu uso, atang'arisha vizuri nyota yako kuliko huko kwenye umefunga patano. Hizo zinaua. Shetani anakupana mkono wa kuume, anakunyang'anya na mkono wa kushoto. Hiyo vina muda, achana na hiyo, mtafute Bwana atakupa, na baraka zake hazina majuto. Na kutakia hiyo, jibu wito wa Mungu kwa mwaka huyo. Ubarikiwe.